Mzee wa Mikito Nunu.
Kazi yako ya Asu ni moja ya kazi ambayo imeweka alama sana. Hebu zungumza, ilikuwaje kwanza utunzi wake au kulikuwa una matukio yoyote?
Unajua nyimbo ziko design tatu. Kuna nyimbo tukio linakugusa, na kuna nyimbo ambayo unatafakari tu. Lakini kuna nyimbo nyingine inakuwa ni kisa, mtu anakuletea kisa. Lakini Asu ni nyimbo ambayo ilikuja tu automatic. Basi nikaamua kuandika, tukaandika, tukaimba, yakatokea yanapotokea. Unajua nyimbo kuhit napo Mungu nao inategemea labda wakati ule nyota ilivyokuwa kizunguka ikapambana na upepo wa nyota wa kheri na nyimbo ikakumbana nayo, puf, Mungu akajibu. Yeah.
Ulianzia Tote au ulianzia sehemu fulani?
Mimi nimeanza mziki nchini Burundi. Yeah, mimi nimeanza mziki nchini Burundi toka mwaka 1990. Nilikuwa nasoma kule chuo cha Kiislamu. Mimi ni mtu wa baba yangu ni mtu mwenye elimu sana ya dini, so hakutaka mimi sikusoma sekula. Sikuwahi kusoma shule yoyote. Bali naanza tu mimi ni madrasa madrasa mpaka nikafika darasa la 8 chuo cha Kiislamu. Baada ya mama kufa ndio alikuwa akinisomesha sana. Kwa hiyo tukakutana kule, wabongo wako wengi kule Burundi, na ndio waliopeleka muziki wa taarabu kule. Mwaka 90 tukakutana na jamaa mmoja wa Tanga anaitwa Uthmani Miraji, hivi sasa kafia Burundi. Toka alivyoenda kule, yeye huko alikuwa anakuja anachungulia tu anarudi. Kwa hiyo kwa nimpiga gita. Alinisikia anaimba wakati fulani hivi, naimba imba tu, akaniambia hebu njoo, wewe unaweza kuimba. Kwa hiyo akani train tuanzia mwaka 90, 91, 92 nikawa naimba Burundi. 93 vita ilivyoanza, alivyouawa Rais Ndadaye nadhani alivyouawa, ilibidi Tanzania, wakati ulikuwa rais alikuwa ni wa Mzee Mwinyi, akatuma meli inaitwa MV Liemba, Watanzania wote ambao wako Burundi warudi Tanzania. Kwa hiyo Liemba ilivyokuja ikabidi wabongo wote wafanyeje? Wote turudi. Tukarudi, mimi nyumbani Kigoma Ujiji ndio kwetu. Wenzangu wakarudi wa Dar es Salaam, wa Tanga wakarudi, na mwingine ni Mzanzibari Saleh Maisara alirudi, na ndio muasisi wa leo anzisha Melody. Piga kinanda, naye alikuwa naye Burundi huko huko. Karudi. Lakini yule mwalimu wangu alibaki kwa sababu kule alikuwa ameshaoa na watoto, kabaki. Kwa hiyo nilipotoka kule nikafika Kigoma, nimekaa mwaka 93 mwanzo nimekaa. Unajua Kigoma hatuna bendi kwa kifupi. Ingawa wanamuziki wote magwiji wa muziki kutoka enzi ya zamani wanatoka wapi? Kigoma. Lakini Kigoma kwa hakuna bendi. Toka bendi ilivyokufa ya Don, kulikuwa bendi inaitwa Kigoma Jazz enzi hiyo ilikufaga. Kwa hiyo watu wana vipaji vya kuimba lakini wanakuja kuibukia wapi? Dar es Salaam. Nikasema no, mimi siwezi kukaa Kigoma. Mimi najua kuimba. Alafu Burundi nilikuwa namba 2 katika mastaa wa Burundi nzima, namba 2. Unaona, kwa hiyo nikasema mimi lazima niende Toti. Kwa hiyo nikaongea na bi mkubwa, shangazi yangu yuko pale, akanipa address nikaja. Nilipofikia nikafikia Ilala hapo. Nikauliza ofisi za Toti, nikaambiwa, shangazi yangu akaniambia usiende Toti. Nenda ofisi za chama. Pale tutakutana viongozi Nikafika pale nikakutana na mzee mmoja ashafariki naye, Omar Bawaziri, alikuwa ni mhariri wa gazeti la Uhuru. Na alikuwa kiongozi katika idara ya uenezi pale. Akanambia bwana nenda Muungano. Nikasema target yangu mimi ni wapi? TOT. Akaniambia utaweza wewe, TOT kuna wasanii wakubwa sana. Nikamwambia mzee mimi najua nitaweza. Akaitwa mkurugenzi ambaye ndio zamani alikuwa ni mkuu wa utawala, leo ndio mkurugenzi Gaspar Tumaini, akaambiwa. Lakini hata yeye hakukubali, alisema haiwezekani mtu aimbe Burundi aimbe Toti, haiwezekani. Ule mzee akamwambia mimi namfahamu, wewe mpe nafasi. Kweli wakanichukua nikaenda kufanya interview.
Nani alisema nakufahamu?
Omar Bawaziri mwenyewe.
Omar Bawaziri alikuwa amesha.
Alikuwa ashaniona Kigoma, aliniona, alikuja Burundi akaniona, kulikuwa alikuja, aliwahi kuja na rais kule. Nadhani mzee Mwinyi. Sasa usiku delegation zile huwa napenda muziki wa Kiswahili upo Burundi. Tarabu zipo, kwa hiyo huwa anakuja. Kwa hiyo aliniona. Kwa hiyo nilipofika hapa sikuwa mgeni kwake. Yeah. Kwa hiyo nikapita toka mwaka 93 mwishoni ndio nimeingia Toti. Nikakaa 97 mwezi wa 6 nikatoka kidogo.
Nini?
Hali haikuwa nzuri kiuchumi, mpangilio ulikuwa hauko sawa, mshahara ulikuwa bado midogo sana ujue. Mshahara ulikuwa hakuna mtu alikuwa anapokea 30,000 pale. Alikuwa anapokea 18,000 miaka hiyo. 18, 19, 20, 25. Sasa nikaona hapa nitachelewa kidogo. Ipo kwanza nikatoka nje Ya Toti ndio tukakutana na mkurugenzi wa Bablum ambao ni Sefu Kisauji. Bendi iko Tanga, yeye yuko Dar es Salaam. Nikaongea na vipi bana, nimeshatoka Toti, leta bendi. Kwa hiyo Bablum ikahamishwa hapa, ndio tukaingia mle, ndio nikatoa sasa nyimbo ya Asu, Utapendaje Wawili, Hayawi Hayawi, huyo aniwezi, nikatoa nyimbo hizi. Tukatoa albamu mbili, Chomeza Time na albamu ya Asu. Kwa hiyo ndio hapo ikawa hivyo, ikawa hivyo mpaka leo. Kwa kifupi ndio history hiyo.
Ikawaje ukarudi Toti?
Toti, yani Bablum ni kama miezi 8 tu. Na miezi 8 ile nyimbo ya Asu ikawa imesha toka. Kwa hiyo Asu ikawa ni nyimbo moja kubwa. Kwa hiyo mkurugenzi Komba marehemu ilikuwa kila Jumapili lazima aje Bablum. Anambia bwana rudi. Huku sio kwako huku. Wewe ni huku. Si unamjua tena. Kwa hiyo alinirudisha mimi bila senti 5. Nilikaa miezi 8 tu, baadaye akaniambia rudi. Sio kaniambia rudi tu, mimi nikarudi. Bila makubaliano yoyote, bila senti 5 nikarudi. Wakati unarudi 68 Asu hapo ndio hadi uchochoroni. Unaona? Kwa hiyo Asu imekuja kupata jina sana wakati mimi nimesharudi tena wapi? TOT.
Wakati umerudi TOT haukufaidika nayo tena.
Kwa kifupi Asu sijafaidika nayo. Lazima niseme kweli. Kwa sababu nilivyotoka wale waliobaki Bablum walipata machungu sana wakati makosa yamekutoka ni yao. Sikuja kuhadisia makosa ili kwa kuaje, lakini kutoka Bablum, of course, kutoka Bablum ni wao, kwa sababu tulipiga show kama wiki nzima, na kawaida yetu sisi tunagawana hela Jumatatu.
Unajua hivi vitu ni historia labda. Ilikuwaje? Ilikuwaje ukatoka?
Lakini bahati mbaya Jumatatu kukapatikana kitu kama ubaguzi fulani kwamba wale waliotoka Tanga wakapewa hela na Sefu. Sisi ambao tuko Dar es Salaam, ambayo tulikutwa Dar es Salaam, Sefu hakutupa hela, akaenda akajifungia tu huko. Tukamfuata mpaka alipokuwa. Mimi, Smaku wa vurugu yule yuko anafanya vichekesho katika station nyingine.
Sumaku yule, Sumaku huyu mchekeshaji wa ITV.
Smaku wa mambo hayo yule yuko hai, na ule mzee Matata yupo kwenye hicho.
Ndio walikuwa wanamuziki hao.
Wote hao walikuwa na waigizaji wale.
Walikuwa ni wanamuziki wale.
Wewe walikuwa na wanamuziki wale. Alikuwa na dada mmoja Mariam na mwingine Rehema. Tumemfuata mpaka alipo Sefu. Kwa hiyo kugongia mlango, tulijibiwa jibu ambalo sio zuri. Sababu hakutoka yeye, alitoka ambaye alikuwa naye. Lazima vingine tuweke kwenye mabano. Akasema hao sio ndugu zake Sefu. Akafunga mlango pil. Akaondoka. Sefu wala hakutoka atakuja kuongea tena mimi.
Sefu alikuwa anajua huko pale.
Nimemtuma mtu. Nisikufiche, tumetoka Magomeni kwa miguu hadi Ilala. Boma kule. Kupita Boma wapi? Kupita Amana, kituo kinachofuata, kituo kinachofuata. Ndio tumemkuta kwa kaka yake. Lakini hakutujibu vizuri. Akasema hivi, mimi bendi hii nimeikuta tunapiga kiingilio shilingi 1000, lakini mlangoni mnapata shilingi 3000. Maana yake wameingia watu wangapi? Wameingia watu watatu. Unapiga Friends Corner, vyombo vinalala Magomeni. Kwa hiyo ilibidi wanamuziki wengine unatembea na gita. Leo nilivyoanza kutoa Asu, ilikuwa ukifika Jumapili ikifika saa 2 ukipata siti wewe, sijui nimetoka wapi. Tumeshakuwa na mafanikio hayo.
Abu Misambano.
Wakafanya hivyo. Siku ananifanyia hivyo, na kipindi hicho mimi nimeibiwa kila kitu ujue. Nalala hoteli, kaka yake Sefu mwenye bendi ndio ananilipia.
Yaani mwenye bendi ajali ila kaka yake anajali.
Alikuwa anajali kakake, naye alikuwa ni member. Lakini kakake ndio shabiki wangu sana, anasema swala la Abduli niachieni. Lakini sasa mgao wa hela inakuwaje? Wakapewa wengine wengine. Usiku mimi sikuenda hotelini. Nilirudi katika chumba changu kile kile nilichoibiwa vitu. Nilikaa hivi kwenye kiti tu, hakina taa vitu wala nini. Kainama, nikasema hapa ndio mwisho wangu. Alfajiri saa 2 kamili, no, saa 1:30. Msanii mwenzangu ambaye hivi sasa ni marehemu, amefariki mwaka huu kutokana na, alikufa mwaka huu, alikuwa ni kiongozi wetu, alikuwa mkuu wa mipango Juma Abdalla, tunamuita JJ mzee wa Mbezi. Katumwa na Komba, ananigongea ndo vipi? Ambia Komba kanituma. Gari iko nje, rudi Toti. Sikuoga hata kuoga. Nilishika tu maji nikapiga mswaki nikanawa ofisini. Kwanza leo unarudi Toti? Nikamwambia mzee ndio.
Yeye Tote kwamba alikuwa ameshapata stories zilizotokea nini?
Alikuwa hajapata. Kwa sababu ilikuwa kila Jumapili anakuja na rudi, achana na hii bendi hii, kwako ni huku. Rudi Toti.
Kwa ile show ya Jumapili atakuwa alishuhudia ule mziki.
Kila kitu.
Akaona huyu lazima nimrudishe.
Sema no.
Nikamwambia mzee nimerudi. Jioni Bablu tukaona kikao, wakasema bana kikao kipo, nikasema la. Nikaenda kwenye kikao, wakaongea, oh jana niliwakosea, kwa wale niliwakosea mtusamee, unajua. Mimi nikakaa kimya tu. Mgao uliopita ukawa ni mgao wa ajabu vile vile, sio kama tulivyofikiria. Nikasema hata kama ni ndogo, si jasho langu bana, siwezi kuziacha. Nilivyochukua hela nikamwambia jamani msiondoke, tukae. Kuanzia leo mimi nimerudi Toti. Najua nilikuwa ni bendi yangu nilikuwa naipenda sana Babloom. Lakini kwa hili acha tu tuachane salama.
Na mwenyewe alikuwepo.
Mwenyewe bendi yupo na kesho ameshakata tiketi, kesho kutwa anaenda Marekani. Na target yake najua naondoka, Misambano yupo.
Yeye anaenda ili alete nini?
No, alikuwa na mwanamke kule. Mwanamke wake alikuwa na mwanamke mzungu kabla hawajaachana, alikuwa anaishi Marekani. Kwa hiyo alikuwa anaenda anakaa, kuna bendi ifanye nini? Iendelee kuwepo. Basi ndio ikawa hivyo. Mimi nikarudi Toti.
Wenyewe alisemaje ulivyosema na
Hakuna lojibu kitu, walinyamaza tu hivi ganzi, unajua ganzi? Ganzi. Nikamwambia kesho mtasoma vyombo vya habari vyote, mtaona. Na kweli asubuhi akakuta vyombo vya habari vimeandika, nikaanza mazoezi. Sasa yule uchungu wao wakashika master wakaenda kuuza. So, hawakunipa senti 5.
Master ya Asu.
Yasu. Sikutaka kugombana nao. Kwanza wameuza sefu mwenyewe bendi isha kwa Marekani. Kaka mtu akusanya na wasanii wakaenda kuuza, nikasema ah. Kilichonikera zaidi wakaenda Radio Tanzania wakairekodi tena Asu. Alafu akaandika mtunzi Dibu. Ambapo Dibu ndo kakake mwenye bendi yule ambaye mimi alikuwa mshikaji wangu. Nikacheka tu. Nikasema ah, usibishane nao hao. Ukweli unajua uongo unaendaga hivi. Unachelewa kidogo lakini ukweli utaelewa. Jamaa alivyorudi na mimi nilikuwa nimetoka Malawi kwenye election. Sefu, bwana rudi kwenye bendi yangu. Nikamwambia kurudi Babloom siwezi. Mimi ni msanii wa Toti. Ila kama nitakusaidia kutunga, kukuletea wasanii, lakini mimi kurudi sio mimi. Kwa hiyo ndio hapa tulipoishia. Hivyo mpaka Babloom ikawa kupiga tena kwenye maukumbi, wakajitutumua tutumua. Puf. Hivi sasa Babloom ipo, lakini inapiga hotelini. Ukienda New Africa Hotel utamkuta bosi wangu anaendelea anapiga mwenyewe, anapiga kopi sasa. Anapiga nyimbo za wasanii wa Tanzania, za Bongo Flava, za Kizungu na za Tarabu. Kwa hiyo imekuwa ni Babloom ambayo ya yeye mwenyewe tu.
Sio wasanii.
Sio kama ile ya Babloom leo tutakuwa Friends Corner kesho no. Hivyo vitu wameviacha.
Tumezungumza kwamba kwa nini sasa mziki umebadilika na nyinyi mmeshuka. Nikawa tuna share hapa kwamba labda mnahitajika kutengeneza nyimbo fupi fupi katika mfumo wa mziki ambao unafanana na saizi ambao una trend sana.
Kwanza hilo si kweli. Kutunga nyimbo fupi ndo kuimprove.
Hapana, katika ladha ambayo na taste ambayo ipo.
Sawa, unisikilize vizuri. Tatizo liko hapa ni moja. Mziki wa dance ulishikwa kwa mambo mawili tu. Lazima tukubali. Cha kwanza ni kwamba watu wa media walivyoanza kuwa mameneja wa wasanii, hapo ndio ilianza kuleta shida. Kwa sababu tukirudi nyuma kidogo, ilifikia kila mtangazaji ana msanii wake. Hivi unafikiria atatangaza nani? Atatangaza nyimbo ya nani? Hawa anzia wakati wa kina Mwanafuei, shuka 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 shuka, tukutana madj wale wenye vipindi wote wana wasanii wao, kwamba wana maslahi yao kupitia ule msanii, mpaka ikaibuka mpaka THT. Sawa? Sisi tulikuwa ndio waasisi wa kipindi kinaitwa Afrika Bambaataa. Ni cha dansi. Kilikufa kwa nini? Kwa sababu wameshakuwa na idea ya kukuza wasanii wa miziki mingine. Ndio wakaibuka kina JD, wakaibuka kina nani, huu msururu huo. Dansi inafanyaje? Ikawa haina mwenyewe. Lakini wakati media ilikuwa hawana yani msanii yoyote, ilikuwaje? Kulikuwa Mokibo, Mviko, Chuchu, hizo zote ni bendi ujue zimekufa. Zimekufa. Sababu ya kwanza ni hilo, baada tu ya watangazaji kuwa kama Misambano ni msanii wangu, utaua. Huwezi kuitangaza Toti ukaacha kumtangaza Misambano wakati Misambano ndo msanii wako. Inakuja? Haiwezekani. Kwa hiyo miziki ilianza kushuka kidogo kidogo bila watu kujua. Lakini la msingi lingine, mziki ukaja kufa kwa sisi wenyewe. Kwa sababu tusinyoshe tu watu vidole. Na sisi pia tukiri hili kwamba kulikuwa wasanii ambao wana majina makubwa, ambao vizazi vinavyokuja vinawaangalia wao. Choki, Muumini, Banza, hawa walibahatika watu kuwaamini zaidi. Na hata vizazi vilikuwa vikiibuka vilikuwa vinawaangalia hawa wamefanya nini kwenye mziki. Wametutungia nyimbo nzuri, tunakubali. Lakini mziki unahitaji discipline. Bila discipline hakuna kitu. Discipline sio kujiheshimu tu wewe. Kujiheshimu wewe ni mojawapo ya discipline. Lakini kuiheshimu ile kazi, kama mziki una principles zake. Kilichofanyika, si tuliuacha mziki, mziki haukutuacha. Tuliukimbia mziki. Kwa sababu mziki unahitaji nini? Haiwezekani we leo uko hapa tunajua bendi yako inaitwa Twanga Pepeta ama Toti. Tunasema hizi bendi mbili ndio bendi ambazo zilifanyaje mziki huu kufanyaje kukaa. Lazima. Lakini hebu fikiria, na nimewataja wazawa, sijasema FM, Akudo wala nini, sitaki huko. Nimezungumza wazawa. Hivi ukiniambia Choki katoka Twanga Pepeta mara ngapi? Unaweza kunipa jibu? Waziri Sonyo unamjua nadhani, unamkumbuka? Hivi unakumbuka mpaka leo humsikii sana, amepita bendi ngapi? Nazungumzia dansi tu sasa. Muumini toka ingia toka ingia mara ngapi? Sasa hivi wewe shabiki nakupeleka wapi? Mwaka mmoja kuna msanii nilihesabu mwaka mmoja kama bendi tatu. Mwaka huu bendi tatu. Utanifuata wapi? Tukawa hatuna address. Hawa vinara wakawa hawana address yoyote. Anakaa Twanga, anatoka Twanga. Ni vizuri kuanzisha chako. Na ndio sheria. Hatuhitaji kwa mfano mimi Samano, sio kama Toti nitakaa nayo milele. Ninahitaji 2025 nione na bendi yangu. Sio 2025 nikapiga tena kampeni na bendi tena ya chama. Nisimame mimi kama mimi ili Toti waseme alikuwepo hapa, tumezaa yule. Mimi mwenyewe sifurahi Khadija Kopa mpaka leo kuwa Toti, ujue. Khadija Kopa anastahili asimame kama yeye ili Toti izalishe sasa. Kama nikienda Toti kama alivyofanya Hadija, mwana na kitu cha kujishikia. Leo tunazungumzia nani? Toti umemtoa nani? Bado nipo Toti, sijatoka. Hadija hajatoka. Inastahili Hadija atoke ili Toti sema tulimzaa Hadija, tukamzaa Misamano. Kwa hiyo na vile vile wasanii wa dansi ilikuwa hao hivyo, kama Asha Baraka katengeneza Twanga Pepeta. Si muishi milele. Au vipi? Kaeni, alafu baadaye vile alivyoanza Choki kutoka, paf, asingerudi. Alivyotoka Muumini, paf, asingerudi. Na nani? Ni Kofi, Ferre Gola ni Wera. Twanga Pepeta ni nani? Unatoka tena, unatoka, wanatoka vibaya. Si wasanii tuna lugha chafu sana. Vipi kule maslahi hamna? Hivi unaenda kuanzisha chako. Mwaka mmoja tu. Wa pili unasikia tena ya karudi Twanga. Hivi wewe shabiki wangu kweli utanielewa? Kwa hiyo tulipoteza mwelekeo sisi, hasa sisi tu ambao jamii kubwa ilikuwa ikifanya nini? Ikitutazama. Leo tungekuwa na wakina Diamond wengi kwenye mziki wa dance. Wakina Kiba wengi kwenye mziki wa dance tungekuwa nao. Lakini kwa kuwa hatukujiweka, hatukujitwin kujua kama mziki unahitaji hichi. Au sio? Mziki sio kuhamahama. Kwani hivi mimi wazani mabendi yao yanitaki? Mimi najua kutunga. Mimi mtunzi kweli, sio mtunzi wa kubabatisha kama hao majina unayosikia wengine wengine. Tunajuana sisi. Katika majina hao tunajuana kabisa kama fulani ni mtunzi, fulani mjanja mjanja tu. Mtu asikwambia hata siku moja akamwambia muumini sio mtunzi. Mfukuze mbali huyo mtu. Hajui muziki. Katika watunzi mimi nawaheshimu muumini, anajua kuandika. Akikutungia story ni story kweli. Kwa hiyo muziki uliyumba kwa vitu viwili tu. Nyie pamoja na sisi. Kwa hiyo sasa hivi swali tuulizane wote.
Asante.
Tunafanyaje sasa sisi wote turudishe?
Turudi.
Nasema Diamond iko zaidi.
Kitendo cha Harmonize kuhama kwa Diamond unakionaje wewe? Maana hamahama wewe umeishuhudia kwa muda mrefu.
Kitendo cha Harmonize kuhama sikichukulii ubaya, ni kizuri. Uhamaji wake ni tofauti na uhamaji tuliosema wa wanamuziki wa dance. Yule alihama kwamba alijua aliingia Wasafi akawa na Kitu alifocus kwamba ninaingia Wasafi, nikifika hivi nitafanya hivi. Na ndio maana unakutana leo Diamond ana mtoto. Unaposema Harmonize, maana yake umemsema Diamond. Kwa hiyo Diamond, ninaamini mafanikio ya Harmonize, Diamond lazima atatembea kifua mbele. Ndio. Kwa nini wakina Fela wanatembea kifua mbele? Anaimba Fela. Lakini mafanikio ya Aslay, Mbosso, nani? Utasema ni nani? Mafanikio ya Mbosso si Diamond. Diamond kaenda kumpiga teke. Ukimpiga teke Shura umefanyaje? Umemuongezea mwendo. Kamwambia okay dogo uko sawa, ngoja nikuongezee nini? Mwendo. Lakini Harmonize mafanikio yake ni Diamond. Na Diamond lazima ayafurahie kama tunavyofurahia sisi kwamba kafundishwa, kaoneshwa njia na yeye kaenda kuanzisha, na hivi sasa anatoa wengine kama alivyotolewa yeye. Kwa hiyo kitendo cha kutoka Harmonize, watu wasiangalie, unajua kuna negative na positive. Watu wasiende kwenye ubaya, waongelee tu mazuri kwamba ninaamini kule Harmonize atatoa ajira kwa wengine na atatoa wasanii wengine watakuwa kama jinsi alivyokuwa anatoa Diamond.
Mzee wa Mikito Nunu.